Okay, matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. E bwana, leo tumekuja na kisa kingine. Kama ukuwepo wiki iliyopita, basi leo sikiliza kwa makini, kwa maana kila kitu kitaenda kukaa wazi. Mbele yako hapa kuna bimdada ambaye amefanyiwa kitu na mabeach boy wa bichi. Leo tutaenda kumsikiliza, ataenda kufunguka live. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu YouTube channel yako ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bonyeza alama ya kengele kwa usalama zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana watazamaji au Watanzania wanataka kuelewa ilikuweje ile siku ambaye ulienda bichi ukaona lalamika umefanyia sio kitu kizuri. Ilikuwa kuweje? Hadi mabichi boy walikufanyaje?
Tulifika, tulikuwa na wenzangu, tukafika tukaenda kuogelea. Kufika mimi sio mwenye nani, sijui kuogelea. Kufika akatokea mtu akaniambia tu nikufundishe. Basi mimi nikaingia naye kwenye maji, akanifundisha vizuri, tukafika hadi kule mbele. Tulipofika mbele akaniambia katikati, akaniambia unipe penzi, kama unipi na kuacha hapa.
Kwa hiyo alikwambia kwamba nipe, usiponipa na kuacha uzame. Du, kwa hiyo ukakubali ukampa, yani ukakubaliana naye ukampa.
Ndio.
Kwa hiyo saa ilifanyeje pale? Maana si mnapoenda kuoga mnakuwa na vinguo vile vya kuogea.
Alitoa mwenyewe, anajua jinsi gani ya kutoa.
Yani mwenyewe alifanya, alijua jinsi gani ya kutoa. Dai bwana, inoma sana. Nikaitoa yote au alipeleka tu pembeni?
Alipeleka pembeni.
Alipeleka pembeni akafanikisha. Kiufupi alifanikisha jambo lake.
Ndio.
Sasa ina maana wewe ulikuwa uogopi? Je, kwa mfano kama ukipata magonjwa au ukipata mimba, utamjua kweli huyo mtu ambaye amefanya hivyo?
Sasa sikuwa na jinsi, maana tulikuwa katikati ya tumeshafika katikati na mimi sijui kuogelea, nikabidi tu nimkubalie.
Kwa kutetea maisha yako ikabidi tu umkubalie.
Ndio. Ndio.
Yani da ise mabeach boy bwana, mabeach boy wanaga kazi za kufanya, kazi ya kuwadandia tu wadada. Lakini vipi wakati unafanya hakukuvutia kwa chochote? Pengine jamaa kaumbika vizuri, ana kitu, ukafly ukaenjoy, ukufly lakini
Kwa kweli sikufurahi.
au kufly haikukuletea taraha kidogo? Yani pengine hapa utamani kama angeongezea tena kidogo. Hapana, ila ulimpa tu kusema tu moyo kwamba umpe ili urudi salama, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ina maana watu wengine walikuwa hawaoni mpaka mnafanya hivyo, anachukua nguo anapeleka pembeni, anaweka kitu. Ina maana wengine walikuwa hawaoni.
Amna, tulikuwa mbalimbali.
Mlikuwa mbalimbali. Kwa hiyo kupiga kelele, kuomba msaada,
Yaani hata kelele ningepiga, yani tulikuwa katikati kule.
yani parefu, kwa hiyo
Watu wasingesikia, yaani parefu.
kelele isingeweza kusaidia. Kwa hiyo msaada ulikuwa ni kumpa tu.
Ndio.
Hukumwachia namba ya simu pengine mlivyokuwa mmeachana pale mkachati au nini?